Mtajua na mtatambua ya kwamba huyo mzee aliyelala. Na ningependa kuchukua nafasi hii kuwasihi mandugu zangu, kuwasihi madada zangu. Atakayefuata atakuwa mkhwana kwa nyumba ya mwisho, na Piepieta utakuwa wa nyumba ya pili. Hao wengine kwa vijana ya kuzungumzia ama kuzungumza kwa niaba ya nyumba ya pili. So, ndio, I'm going against your wishes, but now you can see the weather is not good, it's not favoring us. So please, tutaendeshana tu hivyo hivyo. So, mtu wa kwanza nafikiri,
Unaweza nilikuwa nafikiri uko na printer. Tusaidiane.
Madhabahu matakatifu, kanisa la PCU, wageni wote, Judith, pole. Nashukuru katika kanisa. Watoto wa marehemu, ninasema pole. Mwite Sara Maero, mtoto.
Asifiwe tena. Khumeta Petronila Khasoa, omwana wa Chuma Tindi.
Bwana asifiwe. Richard Tindi.
Madhabahu matakatifu, waombolezaji wote, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwa majina naitwa Raeli John, ndi mwana wa John wa Tindi, papa ukonire uyu nali baba. Asante.
My brothers na sisters, kwa kazi nzuri ambayo mmefanya kwa mzee. Mungu ambariki. Umeona vile mmeng'ara. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, penye mnaishi kuna watu ambao mnaishi nao. Penye mko mnaweza tu kuweka mikono zenu.
Kanisa langu la PCU, waombolezaji wote pamoja na serikali, nasema Bwana asifiwe. Haleluya. Asante. Funa nikianza kuongea kwa mzee, nitaongea mambo mingi. Juu acha mzee aende apumzike, juu ameteseka sana. Ni hiyo tu. Kwa majina ni Vincent Wachakana.
Kabe ukana likhailwa musakhulu, namukhese ndi mulembe khandi. Namukhese ndi mulembe khandi. Ese sinalomaloma.
Khumeta bananga bati Maria Crampton. Ne ndasifanga mayi unyakhane nende papa. Nyasaye akhutase emiaka, akhutase kabisa, akhuwe na amani. Papa, cho ulukhe, cho ulukhe papa. Naukhesisie, cho ulukhe. Mbarikiwe.
Ese mama khwamanga. Mmeche nibananga Mercy wa Crampton. Papa, kenda ulayi. Mama kekhange nende papa. Nyasaye akhuwa baraka.
Madhabahu matakatifu ambayo imekalia ibada ya mwisho ya baba, ya familia ya Bairifuma, wageni kutoka sehemu mbalimbali, wakiwemo watu wangu wa Homa Bay. Nadhani tu mtawevu mkono mahali mpo juu mmekuja leo yake. So, mi sina mengi. Pia mi nataka tu kurudisha shukurani kwa mama mlezi, mama yangu. Mama, wacha Mungu akubariki, akupe nguvu na uendelee kutulea. Pili, nataka kurudishia shukurani mandugu zangu wakubwa ambao wamesimamisha matanga ya baba kuwa jinsi ilivyo. Sina mengi. Kwa majina niite Reida Khasoa ama mniite Reiden. Ni hayo tu na mbarikiwe.
Ninda visiaota, karibuni sana wote na wageni kutoka sehemu mbalimbali. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Mi kwa majina naitwa Peris Crampton, nikiwa mtoto second last born wa Mama Judith. Baba, mama, mmeweza kupoteza mume wenu. Wacha Mungu akaweze kututia nguvu, tukaweze kuomboleza ndani mwa Yesu Kristo. Mimi ninaomba Amani, wacha tuishi kwa amani, tuishi kwa upendo na tuishi kwa heshima ambayo baba alikuwa nayo. Tusije tukaona baba ametoweka tukaleta uadui kati yetu. Nguvu na hekima ambayo itakayotuongoza. Mimi kwa baba ninasema, baba, waje ukaweze kupumzika. Umeweza kuteseka, umeweza kupitia machungu, lakini wacha Mungu wa amani akakupumzishe. Mungu akuweke mahali pema ambapo amekuandalia.
Okhuchula embeka mbalimbali. Namukhesa mulicha lya Yesu, mulembe. Mulembe lundi. Mulembe katepti. Mulembe sana. Ese ninemano, ese sindi mwana wa mama ta. Ese ndi mwana wa papa. Papa wange njo okonoyo. Ese sindikho molwakho ta. Elia khabili, mayi wange, asante. Asante ingali sana khukasi wakhola okhuchulerera papa. Sijui ingekuwaje, lakini wacha Mungu akuongezee miaka. Nilikuwa nakuja kila wiki kumtembelea baba yangu. Hakika huyu mshahara alikuwa anafanya kazi. Mpaka saa zingine namwambia, "Ai mama, hata mimi siwezi weza, siwezi." Lakini wacha Mungu wa amani akuongezee miaka.
Namukhesanga mulita lya Omwami. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Ese khupira sa Nyasaye asante khubosi abalekhele emilimo kiawe okhwicha khuchuwa omukhoye kwa papa wefwe omusime Brampton. Baba alikuwa anatupenda. Nasema tu asante, asante sana. Karibu, mjisikie kuwa free. Nenya khubolenje, abana bange abakhana, lindecha khufwa, mulicha khusinjana eng'ombe, abanju balie. Maana papa kali kachusima, tulikuwa tunajivunia papa, kwa maana alikuwa anatupenda. Nasema tu, baba, safiri salama.
Kando na kuwa baba mzazi, amekuwa rafiki wangu wa karibu. Bwana asifiwe. Nimetembea na babangu kwa shughuli za hapa na pale. Tangia nizaliwe mi baba hajai niita jina, maana aliniita mamake mzama na kucharasa. Kina Madendo walikuwa wanapata pitiko, lakini sisi watoto. Haya, ningependa kuamsha wale ambao wametoka. Jina ni Miriam Khasoa, mtoto wa Grampton wa nyumba ya Mama Judith. Mimi niko mzaliwa namba 5. Wacha mkaweze kubarikiwa.
Nanga ba Rebecca, natekhe chekulo, abandu bolukanda kwanje, kholakho tsa khuri nangwa.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Wageni wote, marafiki wetu, ukoo wa papa, ukoo yetu yote, namsalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Wenye wamekuja kuomboleza matanga ya papa yetu mpendwa. Tulipenda papa yetu, lakini Mungu amempenda zaidi.
Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Mi kwa majina, wacha nitangulie na jina langu. Mimi ninaitwa Salome Brampton.
Nikiongeza la kipande, naitwa Salome Wekesa. Hakika huyu papa alikuwa papa mpendwa. Pia watoto wangu wasichana ninawapenda. Nilikuwa ninazaa watoto vijana, watu wakinicheka ati utapatanga wapi sukari, lakini Mungu akasikia ombi ama kilio cha papa, akambariki na wasichana. Vile mimi nimefika hivi, baba yangu hakuna siku ambaye alishika kiboko na akanichapa. Alikuwa anatuchapia mdomo sisi watoto no. Mai Erika nakhufwala ewuwa khukasi eyi wakholile khu papa wefwe, wachulindiye papa, washughulikie papa, nakhuwa ewuwa. Mai Judith, mai oli mai nakhusima omusiero yaba kafwa emberi wa papa, lakini mai wange oyu namutabiria emiaka 10 okhuchula 2023. Mama yangu hapo ingia mahali hapa, hatutaki mipaka. Mai Erika kuja kwa Nawanjaya, Nawanjaya enda huko juu kwa Mai Erika. Sasa wewe vile tunataka kutoka hapa unabaki kwa hii nyumba peke yako. Mai, mshikane watoto wetu, tushikane tuwe kitu kimoja. Esenatekha erutase.
Hao ndio baba yangu mlezi kwa katika roho, nao ni madada zangu ambao tunashiriki nao, tunatembea nao, tunasaidiana neno la Bwana. Bali kuna wageni kutoka mahali penye mama yetu alizaliwa, na wasalimu katika paku kwa mtu wa kukonjeka konjeka, lakini nasema ni asante. Kwa upande wa mama, Mama Judith, mimi natoka kwa nyumba ya mama mkubwa. Mama aliaga kitambo sana na akatuacha kwa mikono yako na mkono ya Mama Erika. Sisi tumezaliwa watoto wengi, kwa hivyo wamama, kama tutakuwa mama ndio nyinyi mnajenganga nini? Ukiwa na umezaa watoto, unajua ukizaa watoto hata kama 10, kila mtoto ako na tabia yake, lakini wewe ukiwa mzazi wa kusimamisha boma, mwambie sitaki hiyo sana. Mkileta tuelewani sisi wenyewe kwa wenyewe, na mkitoka je, saa hii mko mnatembea, mkitoka je, tutaelewana kweli? Mmeokoka, mnaenda kanisani, mnahubiri nini? Mnahubiri nini kwa watoto? Hakuna mtoto mwenye aendi kanisani, hakuna mtoto mwenye ajui neno. Msimame imara, kama jambo linakuja mkuwe na ujasiri wa kuona hapana. Tuitane, tukae chini, tusuluhishe, tuendelee na amani. Wageni wote, asante kwa kufika. Mungu awabariki. Kwa majina naitwa Violet Crampton. Mbarikiwe
tena. Napenda kumrudishia huyu Mwenyezi Mungu kwa kipawa chake cha uzima ambacho amekiandaa katika maisha yetu. Amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu hadi siku ya leo. Mimi kabla sijanena
Katika mbinguni nifikapo mwisho wa mwendo, safari komapo siku ya mwisho nitakaribishwa na pendo, kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Karibisha mume wangu, karibu.
Mengine yote, marafiki, majirani, watu wa ukoo, niwasalimu kwa wema wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pili, niseme pole kwa mashemeji wote, niseme pole kwa mama zangu kupoteza mzee. Mwisho niseme pole kwa mke wangu kwa kupoteza baba mzazi, maana hata mimi mwaka jana alipopoteza baba alinipa pole. Bwana asifiwe. Kwa hivyo zaidi ya yote naomba tu wote ambao wamefika mtuweke kwa maombi. Lala salama.
Jina langu Reverend Alan Sabulani. Bwana watende mema.
Bwana Yesu asifiwe. So ningependa tu kusema jambo moja kwa baba yangu, ambaye baba yangu alikuwa baba ambaye alitupenda sisi kama watoto wake. Alikuwa baba ambaye alipenda amani, baba ambaye alipenda umoja. So jambo tu moja ambalo ningependa kwa familia yetu ya Mzee Crampton Tindi, napenda tu tukae na amani. Pole sana mama zetu wajane, Mungu awafariji. Na wamama wetu tungependa tu kusema ya kwamba nyinyi ndio wamama ambaye mtaweza kusimamisha mji huu. So tunahitaji wamama nyinyi msimame imara ili kuleta watoto hawa pamoja, tutembee pamoja. Kaa katika hali ambayo ninaiona tutaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Na boma ikiharibika ni nyinyi wamama wawili. So mpira huko kwenyu, mkae pamoja, msemezane, mjenge huu mji wa Mzee Crampton Tindi. Bwana Yesu asifiwe. Tunatangaza tu amani mahali hapa. Ni hayo tu, mbarikiwe. Naitwa Mary Crampton nikiwa last born wa Mama Edna Msenya, nyumba ya kwanza, na wote mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Yangu hapa nataka kumkaribisha kwa sababu
College peke yake.
kama angali anakuja, mimi nataka kusema baba nimekuwa naye karibu na karibu. Baba, nataka kusema umbali huu, nataka kusema ya kwamba Mama Erika, wacha Mungu wa amani akaweze kukubariki na kusimama na wewe. Tumemuona akitenda yaliyo yako. Tukikuona wewe kama umekaa hapa, tunasema ni asante kwa umbali ambapo Mungu amekutoa, na wacha Baba Mungu wa amani akaweze kukupigania vita isiyo vyako.
Wa kanisa na waombolezaji wote, na msalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Yes, kabla sijaongea,
Wote ni waheshimiwa, hamjambo. Mimi nilisema niko na kofia mbili, ya kwanza nimemaliza. Mimi sasa ndugu amenileta hapa, shemeji yangu ndio huyu, yeye ndiye anapikia sima kwa boma, yeye ndiye anashughulika sisi kwa boma, yeye ndiye anashughulikia ndugu yangu kwa boma.
Hajui kwamba hii ni video.
Akitoka yeye iko tayari kulinda boma. Kwa hivyo nataka nishukuru Wailifuma, mlitupatia msichana mzuri sana, tutamwongezea ng'ombe ngine mkiendelea namna hii. Mwami Yesu Yesu.
yes, kwa majina naitwa McDonald Bani, nikiwa mume wa mmemwona huyo ndio ananing'arisha. Tafadhali nitasema baba alikuwa mtu wa hekima, hakukuwa mtu wa kupayuka payuka. Ulisikia, umeniambia, sijawahi kusikia kutoka kwa mzee. La pili, mzee alinipea ng'ombe 4 za kulima, akaniambia, mwanangu, nilisikia kwamba wewe ulipata jembe la ng'ombe, ulitoa ilikuwa ya mzee? Akasema ndio baba. Akaniambia ng'ombe ndio hizi, enda waanza kulimia, kutafutia wachukua. Alikuwa mzee wa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio sababu nilipenda mzee, tukakaa karibu naye bila tashwishi yoyote. Huyu mzee tangu nikae na mtoto yake hii miaka karibu 30 hii, jamani, hajakuja kwangu kudai ya kwamba mwanangu nimekuja mahali. Ile heshima mzee amenipea, wacha nimtafutie kitu nimletee, na nikamletea.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo.
Familia yetu ama watoto wetu wa Sunday wamenitambua mimi nakuanga treasurer wao, wameniamini mimi, ndio huwa wanatuma katika hili boma kuleta sukari kwa mzee na akina mama. Na ndugu zangu na madada zangu, msiwajie hapo, muone baba ameaka, muache mama wateseke. Nyinyi wenyewe ndio mlianzisha, na tena nyinyi wenyewe ndio mtaulizwa maswali ya kwamba mlifika wapi mkaacha. Mimi bado niko tu, mnitume nikuje kwa hili boma makuu. Na mimi nasema tu, wacha Mungu wa amani akubariki. Hata na mama Judith pia ulikuwa na moyo, lakini sasa ugonjwa kafanya kaonekana jinsi umeonekana, na ninashukuru Mungu umbali huu ambao ameweza kuleta na umbali ambao anakupeleka. Nasema asante. Hapa mimi ni wa kanisa la Kweka. Wakweka wangu wametoka huko mbali, wengi wamekuja ni kwa ajili ya kusimama na mimi. Ningalisema msimame muwe, alafu tena karibuni sana, nawapenda. Wacha mkaweze kubarikiwa. Nimesema majina.
Naitwa Thomas Crampton, ndio last born kwa nyumba ya marehemu Edna Msenya. Ningependa kushukuru Mama Erica na Mama Judith kwa kulinda mzee na mandugu zangu sote kulinda mzee. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Ni maneno mawili tu kwa mama, kwa mzee ambaye amelala, maana amekuwa mzuri kwa sisi kama watoto, na nachukua hii nafasi pia kushukuru Mama Erica kwa njia nyingine ya kwamba amekuwa akihudumia watu wawili, maana akihudumia mzee nini mzee wao alikuwa anahudumia watu wote wawili. Kwangu nasema ya kwamba mama, tunakutambua ya kwamba uko na sehemu ya baraka zetu katika mji huu, na tutaendelea kujua ya kwamba huko ni unaishi, maana mtu ambaye amemaliza pia amekuwa wa msaada mkubwa kwa ajili ya mji huu na kwa ajili ya maisha ya mzee, maana ametuzaa, ametulea pamoja na mzee, na huyo mzee amefikisha miaka hiyo, mama amefikisha hizo miaka. Pia kuna sehemu ambayo tunaweza kusema ya kwamba Maina Wanjaya. Kuna mambo mawili ambayo hatutaki tuchanganye, ya kwamba mabadiliko mazuri katika mji ni yangu. Hatuwezi kusema ya kwamba ni yetu, ya kwamba mabadiliko inaanza na mimi. Siwezi nikasema ya kwamba mama ni mbaya, lakini nasema ya kwamba ubaya unaweza kuwa unaanza na mimi, na ni vizuri ya kwamba kila mmoja atambue sehemu yake nase, maana mtu wairo mkoye kuuliro mulembe mioyo kyefwe Nyasaye amuwe khalingali ni mutulano. Asante sana.
Usalimie watu. Bibi ya Musa, njoo usalimie watu. Bibi ya Wamaya, njoo usalimie watu. Hatutakuwa na nafasi kama hii tena kwa hili boma kwa ajili ya mzee. Ni ukurasa ambao tunaufunga siku ya leo.
Napenda Yesu. Napenda huu mji ambao nimeolewa, ni mji mzuri, ni mji wa amani na ninaupenda. Bwana wabariki.
Ese ne mano mecha bananga mu Modesta Wachakana. Ne Wachakana licha le family. Nenya khubola endi baba ulitupenda na Mungu naye akakupenda zaidi.
Asifiwe. Asifiwe tena. Ese mecha nangwa Joyce Wekesa.
Ndombi. Nenise omwana mukhulungi balomalomela abo bosi, nise oli iweni. Papa bachaona khumwana abese. Papa atamufwalanga ewuwa niko okhuka. Ate nasifuria khucha ewange endene, papa kakhaya. Kawola achi mukhana wange naye anayenjele khusina eliani, nese ndi nabasyele mungo muno. Bwana asifiwe. Nakhewula abana, nachangila omukhana, achi niwula owundi namba 2, musakhulu kacha khachitindi. Nzuri. Bwana asifiwe. Kho papa wange oyu kali papa omulayi, nese omwana alwanyi ano sikananga khachi mama ta, bananganga sa bachi mulamwa. Sakuka wawe oyu nje wa papa wawe, nende omika bawandaye. Bwana asifiwe. Mai.
Nachukua hii fursa kusema ya kwamba karibuni sana, kwa sababu mmekuwa na upendo ulio mwingi kuja kuomboleza baba yetu, habari yako. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu alikuwa mwema. Sitasema mengi, watu wameongea. Mimi ni kumshukuru tu ya kwamba wacha Mungu wa neema akawabariki, akabariki wakina mama wangu wakwe, wamekuwa wazuri na wapenda wote, na ninaomba ya kwamba wacha Mungu awatende mema. Abandu barura Butachoni nabali hano, musitekhe emikhono. Batachoni khurula Lwandeti, those who have come kwa sababu ya huyu mdada ambaye amesimama mahali hapa. Najua wako kule kando, lakini karibuni sana. Mungu awa
Bailifuma, abandu be kanisa, hamjamboni. Mimi nilikuwa na huzuni sana, nikakuwa sina nguvu, lakini saa hii nikiangalia hivi, nina nguvu sana. Mama Judith, Mama Erica, kuna msingi hapa unajengwa, jenga nyumba, lakini hii wanaweka mchanga nyingi, hawaweke sementi. Huo msingi, hiyo nyumba ikijengwa hivyo, itaua watu wengi. Tafadhali, ama engineer, Mama Judith, Mama Erica, jenga msingi, weka sementi nyingi kwa mchanga, hiyo nyumba isije ikaangukia watu. Sina mengi, mimi nashukuru, napigia asante wageni ambao wametufikia hapa. Kwanza mimi ndio kijana namba 4 katika hiyo boma. Kwa majina naitwa Moses Wachakana Bramdo. Asanteni.
Lakini sisi sote tupunge mikono yetu. Haleluya! Kuna wageni wangu wachache wachache ambalo nilipofika hapa kwa hili boma nikaona hali si hali, nikawaambia sitaki aibu. Wale wachache mmefika, simameni tu hapo mlipo na muwepo haraka, alafu tuendelee. Mungu akubariki. Paul Wafula, Amos Mabuka. Na
kuwashukuru nyinyi wote kwa kufika kuomboleza pamoja nasi katika safari hii ya mzee. Mzee alikuwa nguzo katika hii familia. Alinikaribisha mikono yake mbili. Baba, asante sana. Upumzike kwa amani. Raha ya milele umpe, e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, Apumzike kwa amani Baba Granton. Amina.
Mimi sina mambo mengi. Najulikana katika hili boma kama Pastor Ben Tindi Crampton. Jina Tindi nilipewa babu yangu Tindi akiwa hai. Fika hapa kwa kiwanja akaambiwa kwamba mtoto amezaliwa kwa hii nyumba. Akauliza ni msichana ama ni mvulana? Akaambiwa ni mvulana. Akaamrisha huyo mtoto aitwe baba yangu Tindi. Ndiyo Tindi mimi hapa pastor, na ninafurahia sana ninapowaona nyote. Nashukuru sana kwa sababu baba amekuwa mtu wa heshima, presidential escort wakati wa serikali ya kwanza Kenya 1968. Mzee Crampton aliongoza msafara wa President Jomo Kenyatta wakipita hapa, President Kenyatta akielekea kufungua Chepyusi High School, kufungua shule ya upili. Je, katika Presidential Escort Team kuna mtu ambaye anatoka huko? Wakamwambia President Jomo Kenyatta kuna Crampton Tindi yako hapa. Huko ndiko ambako alizaliwa. Pikipiki yake ilipita hapa akiongoza msafara wa President Jomo Kenyatta kufungua shule ya Chepyusi. Ni vile tu mambo hutokea na kufungafunga watu kwa jinsi ambavyo kibinadamu hatuelewi, lakini hapa hili boma tungekuwa tuko na security all over, lakini katika yote tunashukuru Mungu. Baba alikuwa very smart, nikajifunza kuwa smart as my father. Mkiniona mimi ni mchafu, I'm very smart just like my late Honorable Mzee Crampton Wachakana Tindi. Natoa shukrani zangu kwa mama aliyenizaa ambaye nyumba yake ndio hiyo imewekwa mchanga ambao utaenda kwa kaburi la baba, mama marehemu Edina Msenya. Natoa shukrani zangu kwa mama Judith. Huyu mama na mama yangu walikuanga ni kama sisters, ni kama dada moja. Sijawahi na wengi hatujawahi ona wale wake wenza wakiwa marafiki jinsi niliona mama yangu mzazi marehemu na mama Judith wakiwa marafiki. 1992 mama akipumzika, nilikuwa sijawahi ona mama yangu marehemu Edna na mama Judith wakikombana katika hili boma. Mpaka siku mama alipumzika, nilikuwa sijawahi ona. Nikikumbuka heshima ya aina hii, mimi siwezi inua pembe ama kichwa kwa ile boma. Natambua mama kama mama, Mama Judith, mama ambaye sasa ndiye mkubwa na heshima zote. Mama huyu kama vile wengine wamesema, ana nafasi spesheli katika moyo wangu kama mtumishi wa Mungu na kama mmojawapo wa vijana kwa hili boma, kwa sababu hiyo moja ambayo imerudiwa na wengi ndugu zangu na dada zangu hapa duniani, lakini kwa sababu ya huyu mama, na ninapongeza ndugu zangu Makoha na Tyson na wale wengine ambao wamekuwa wakisaidia mama kumutunza mzee. Sisi tukiwa nje tumekuwa tukituma tu pesa za kuweza kusababisha mzee ale vizuri, alale mahali pazuri namna hiyo. Kukiwa na hitaji la apelekwe kwa medical check-up, tunahusika tukiwa mbali, lakini haya mengine yote Mama na ndugu zangu hao wamekuwa wakishughulika sana. Siwezi sahau, kabla sijaketi, kutoa pongezi zangu na heshima zangu kwa sub chief ambaye ni rafiki wa binafsi kukaa. You are a really leader. Kama Mheshimiwa Boni Khalwale, kuna nafasi itapatikana for promotion hapa mbele. Huyu kijana umkumbuke, uniambie mapema niweze kubadilisha kura yangu kutoka Uasin Gishu nije nipigie kura hapa. Tuhakikishe umepata hiyo position. Mwisho, asante kwa wale wote tumeshughulika kuanzia mzee alipopumzika, kwamba PCU ni marafiki zangu. Tumesaidiana, mmetusaidia mpaka hivi mnaenda kumzika. Ako wapi yule rafiki yangu? Hajakuja? Huyu ni mtumishi wa Mungu na heshima zote ninakupatia. Asante. Namaliza. Na wataitwa watoto ama wana wa Mungu. Mimi sisimamangi na kuchukua sides katika hili boma, na si leo peke yake, hata kesho. Mimi I am a reconciler, patanishi, because Bwana aliyeniokoa 1991, Bwana Yesu anajulikana kwa jina moja wapo kwamba ni mfalme wa amani. The Prince of Peace is in my heart. Neno nitakalofanya lazima lilete amani katika hili boma. Na kabla sijasahau, watoto wote wa mzee marehemu Crampton Tindi, popote ulipo nisikize. Kesho tutakuwa na ibada ya pamoja hapa. Sirudi Eldoret kwenda kuhubiri kesho. Ninaruhusu mke wangu arudi aende ahubiri kesho. Mimi nitasimamia ibada hapa kesho saa 4 mpaka saa 6. Kila mtoto wa Crampton uhakikishe utahudhuria hiyo ibada. Mimi ndio nitakuwa mhubiri.
Wageni ambao wameingia, kwanza kabisa ningependa kumshukuru Crampton. Crampton ni mzee ambaye anajulikana sana Kakamega County yote. Mimi kama kijana mkubwa wa boma hili, ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru nyinyi nyote ninapoona nyinyi. Mimi ndio kijana mkubwa, na bwana Mheshimiwa Shindu Shindu, wacha tukwambie kitu moja. Unajua, huwa wanasema mahali ulikozaliwa, saa zingine watu hawakupi heshima ama hawakuthamini. Mimi naitwa Engineer Wamaya Crampton Tindi. Nisichukue muda mwingi, na ningependa kusema ya kwamba mzee huyu ambaye amelala ni rafiki yangu zaidi. Huyu mzee tumependana, nimeishi naye Nairobi, tumeishi naye State House. Rais wetu aliyestaafu Bwana Uhuru Kenyatta akisoma St. Mary's, so tukiwa wote Nairobi tukisoma. He's a man I can't describe. But anyway, Mungu ako na mipango yake, na Mungu naweza sema tu ya kwamba anapenda sisi zote. Crampton Tindi, as you have heard, ama vile mmesikia, alikuwa mzee very, very smart. Mzee was very, very smart.
Mzee akienda kwa duka, tuko naye kwa duka, akichukua shati ya mhindi kwa duka la mhindi, anachukua ile ambayo ni ya bei kali. Mzee alikuwa anavaa zile suti, zile nguo za Mobutu Sese Seko. Watu walikuwa wanaita yeye Kibaki. Unajua alikuwa anafanana na Kibaki. So please, ningependa tu kuambia mzee kwamba mahali umeenda, enda salama na siku moja tutaonana. Pia mmesikia vijana wetu, mandugu zangu wakiongea kwamba hii boma nikae sawa sawa, nilishike sawa sawa. Kile nataka kuambia ama kuhakikishia ni kwamba huu msingi wa kujenga hili boma ama wa kushikilia hawa wamama uko tayari. Kila mwisho wa mwezi sisi tunachanga pesa, pesa ya chakula, tunachanga pesa, pesa ya madawa. Kama ni nimeajiri daktari ako boma hili, yeye ni kupiga yeye. Kama ujisikii vizuri wewe ita yeye, piga simu, atakuja, atakuhudumia. Bill mimi mwenyewe wanalipa. Mambo mengi, huyu mzee ako na story mingi mingi tena zaidi, lakini yote ni siku yake ya mwisho. Wacha tumuone, wacha tumsindikishe. Jambo tu la mwisho ni kwamba Mama Judith, Mama Erica, asanteni sana. Yale yote ambayo imezungumzwa hapa. Nimekuwa nimeombwa ruhusa ya kwamba niseme ya kwamba
Familia ya mzee Grampton Tindi Khalwale ambaye ni senator wetu, MCA Nato na wote. Very good. Mambo gani? Unajua ni mambo gani? Haya, jiulize hiyo maneno sasa. Asante. Mimi kwa yule ananiona mara ya kwanza, naitwa Kelvin Barasa, na kabla sijasema lolote,
Mahali mko tafadhali, nyinyi ndio huwa mnashauri. Asante, asante. Ningependa wave. Thank you so much, madam. Bas, yangu ni machache. Pole. Sisi tumesoma na Bishop Ben.
Henry Nauto. Mimi nilistaafu vile chifu amesema, na mimi ndiye mwenyekiti wa amani kaunti ya Kakamega. Kwanza nataka kusema pole to say, wanasiasa ambao wako hapa, msiweke msingi wenu wa siasa kwa chuki. Ile kitu kibaya, hakuna kitu kibaya kupika siasa ya chuki, kupika siasa ya utengamano, kupika siasa ya kiburi. All of you hapa Kakamega, siasa ambayo iko, tafadhali tafadhali, wanasiasa, tupige siasa ambayo inaunganisha watu pamoja na tuheshimu wale wengine. Mambo ya matusi, hate speeches, we said we shall not tolerate that. Na tuliambia wanakanisa, all pastors ambao wako hapa, mwanasiasa akikuja hapa, chuki, siasa ya kuleta mambo ingine ile mbaya, siasa ya kuja na watu kuchokora watu wengine, that one mnaweka wimbo, huyo mwanasiasa anakaa chini. We expect peaceful campaign, peaceful election na ile ingine. Kwa hivyo na nzuri, and let's support all elected leaders from grassroots to the head of state. Thank you.
Nitakuwa pia mchache kwa sababu wakubwa wako hapa. Mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii niseme pole kwa familia kumpoteza mzee, na hiyo ndio mwanzo mpya kwa nyinyi kukaa pamoja, mkae pamoja kwa amani vile nyinyi watoto mumesema wenyewe. La pili, nataka nishukuru familia kwa ujumla kwa kunipatia kazi rahisi ama kunipatia amani wakati huu mgumu. Tumeshirikiana kwa pamoja na kila jambo limeendelea vizuri. Kwa yale machache ambayo yalienda kando kidogo, kwa niaba ya yule mwenye anaweza kuwa alikosea mwingine, mimi nataka niseme pole. Saa hizi vile tunazungumza, maneno ya pombe tumepiga marufuku, hii area iko sawa sawa, watoto wanaenda shule vizuri na kila kitu inaenda vizuri. Siku hizi wababa mnalala chini ya vitanda kweli? Mko na ngazi ya vitanda kweli? Ama liweza kuleha? Kuna jambo moja ambalo linatusumbua Lakini nimeweka mikakati pamoja na nyumba kumi wangu na village managers, mambo na wizi. Tuliibiwa ng'ombe tatu hapa kwa mama Jennifer. Ni mama mjane akaibiwa ng'ombe tatu, lakini bado tunafanya uchunguzi. Mungu akijalia, hayo maneno tutaona venye tunafanya. Watu wanatunyi, najua mmekuwa na shida maneno ya siasa, lakini najua MCA atakuja hapa na waambie story ya polling center. Hiyo sio kazi yangu. Kwa hivyo nataka nichukue nafasi hii nimulete our MCA, na anapokuja hivyo pia nataka nielezee wananchi ya kwamba huyu seneta wetu ni jamaa mwingine mzuri, anafanya maneno mazuri. Yeye ni mchapakazi, yeye sio muoga, yeye hatishiki na mtu, yeye ni mtu anapenda maendeleo. Akituletea maendeleo pande hii tutasema namna gani? MCA naye akituletea maendeleo tunasema namna gani? Si mimi nimekaa hapo karibu na wao.
Ambayo iko hapa ya kanisa letu la PCU. Najua PCU na CPU ama UPC inaletanga shida, so ni PCU mulwanyi lwa bairifuma nende bosi abaungana nolwanyi luno kwa ajili ya urafiki, kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya kanisa. Mirembe mwesi, mirembe nundi. Kumecha bananga Rogers Nato ano okhulira musakhulu Grampton munafasi eyalimo. Mzee Grampton ewefwe simukeni ta, kwa sababu kwa familia ya Tindi senge wange banawire katekha mungo muno kewula mwabanjwa bangi sana, John Mairo wote wameenda na Majanja Lusike na kadhalika. Na kutokana na hiyo familia ya Tindi kwetu tunashirikiana nao vizuri, tunajuana na kadhalika. Mama Elika, pole khukosia omusime wuwo, manyire munambe iwingirira makamo wenyuma, mara nyingi ewodi bange wenera ekhano nibyakhakhaya nibakosa. So mama, pole, umefanya kazi yako na Mungu hatakuacha bure kwa kushughulikia mzee wako. Mama Judith, musiere wo mulwanyi muno ne Judith senge wange niye Nawanjaya, ne Nawanjaya njo wiwula Nato ano lwanyi luno khwingiranangamo sana sana sana. Wola sambo musakhulu kwa heshima yake, na hiyo heshima inaonekana. Efwe nikhukhula niwakhanyoya munju mbu akhola khu president escort, kho nakhuchi khano njo owikhala nende president. Ani efwe nikhukhula khumanya mbu President Kenyatta aliwo, khwamanyanga mbu marehemu Brampton njo okendanga nende President Kenyatta. Khwali khwaisangalira sana, ata olukhwawuliranga epikipiki niyiwuma khwalola khuchi Brampton ngoyo kabichi. Bamalire khulekhwa mbola pole, ndakhaona bakoko bali ano abangi, lakini mmekuwa mfano mzuri. Abasolili bosi bamanya embaso nibakhupa esauti nolochi basi khano ano esika enje khuchisa.
Bashere kala omusakhulu yaba niyabere shabula shakhola lwabere olukarakacha lwabere olukaka sikali kario. Esie county government ya Kakamega president wabo wundumirano nende 15,000 ekhupa lwanyana pole engosile khurera mapesa mushibala muno basherenye mubere abandu abachesi oluchina lulasietsanga nende lukhalisha olukhoba lwotsitsanga otsishoma bati mululenda. Eing'ombe bakhamira shimosi nende bakhamira lisero yotsitsa wandika womusalo nirena. Fernandes Barasa umerere 15,000 ndaboya abashere abatsirano tsirano. Pastor welelwatse muboye 2,000 bayabire 20 batsome 1,000. Amakuru kamumbetsa nikaliano ekatsome 1,000. Khubola shina kama nitalukhola kasi. Newe MCA uno ubere khushisala. Nimeona huyo kijana akiongea hapa, achapeana hapa pole. Nesi omwene mbere nende amang'ondo khandi ninakhamala nderesiekho omundu wabalanga.
Familia yosi y'omwami Grampton Tindi. Mimi nita recognize engineer Wanyama ubori bandu shuba Tindi, lakini na watoto wote na wajane, Mama Erica na Mama Judith.
Senator wa Kakamega, mimi naomba. Naitwa Dr. Brian Lishenga, senator mtarajiwa wa Kakamega County. Ndushi ano khwikhula nende familia ya Tindi, na mimi si mgeni hapa Navakholo, manya njendakho ino vile mheshimiwa wenyu amesema. Nenya mbole ndi, mimi niko na furaha kubwa sana kufika hapa kuwashukuru kwanza. Khubola murio muno ambayo tunataka. Kwa hivyo mtu asikuwe na wasiwasi ya kwamba ati nimukhabi shisoko shilala bandu babere mpaka muyoke mukosane, hiyo haiko. We are very respectful people, tunafanya siasa ya maendeleo. Pili, nataka kusema hivi, lwambere nini saa hano, nimekuwa nikifikiria juu ya Navakholo sana. Mlima. Baraza hapana mlima, Baraza ni mteremko. Si mnajua namna hiyo?
Ikibamba sana, wapi nduru wewe?
Kuna mtu anapinga hiyo? Baraza ni mteremko. Kwa sababu ukiwa hapa Navakholo, mimi nasema bila tashwishi, ikasi ya Baraza yakholakho inzu chilola tawe. Hakuna kazi ya Baraza hapa, si ndio? Mu county yosi ya Kakamega, lakini Navakholo sub county hii inahitaji special attention. Khali khutukha tsa hano ni butinyu. Ile barabara nimetumia kutoka Lurambi mpaka hapa, nimezunguka ndo nikafika hapa. Babolanga nzi isami itsi khulera ndushi hano. Hiyo ni ungwana kweli? Barabara huku hakuna. Mara moja hakuna, mara mbili hakuna, mara tatu hakuna, mara nne sasa contractor toka toka zaye nao analima kidogo, anaweka murram, hakuna kazi anafanya. Si ni kweli? Iko mtu anapinga hiyo? Mimi najua watu wa Navakholo, mumesikia maneno ya hiyo barabara mpaka mumechoka. Nyinyi mnataka iishe tu, mumechoka na ahadi. Na mimi nataka kusema hivi, khotsa wanje Khalwale narano, nyakhubola ndi, kama William Ruto hatamaliza hii barabara, kijana ile ya Chebuyusi ambayo imesemwa,
Ikibamba sana, wapi nduru wewe?
Mimi nasema kama hawatamaliza hiyo barabara, itamalizwa na kijana yetu Edwin Sifuna. Ama namna gani? Niko hapa nasema sisi ndo nani? Sisi ndo Sifuna, si ndio? Kama hawatafanya hiyo kazi, sisi wenyewe tutamali. Na hivi leo nikiwa hapa, najua kuna wamama wamefungiwa hapa sub county ya Navakholo, wanaambiwa walipe pesa na wamejifungua. Mimi nashangaa, miaka 64 baada ya uhuru wa Kenya, ati leo mama akitupatia zawadi ya mtoto, kwa sababu mtoto ni zawadi, si ndio? Si mtoto ni zawadi? Badala ya sisi kama taifa kupelekea mama bihanwa, khumubolele uliondoa Linda Mama alaaniwe. Ama namna gani? Yule aliondoa Linda Mama afanye aje? Alaaniwe. Pili, saa hizi nasikia wakati wa NHIF ulikuwa unajikaza, ukipata 500 unalipa kwa mwezi, unaenda hospitali, unatibiwa, unaenda nyumbani. Saa hizi wameleta system mpya, ati lazima ulipe mwaka mzima ndo upate. Hawana hiyo pesa ya kulipa SHA mwaka mzima. Ondoa hiyo kitu ya mwaka mzima, rudisha malipo mahali ilikuwa wakati wa NHIF. Si ndio? Mwisho nataka niseme hivi, kuna viongozi wanatembea huku nje wanasema ati Mluhya hawezi kuwa rais. Bubei, kama Moses Wetangula hataki kuwa rais, hiyo ni shauri yake, akae kando. Kama Mluhya akuwe rais wa Republic of Kenya. Si mnakubaliana na hiyo? Senator Osotsi anaenda kukunywa chai Kisumu, Wajaluo wanampiga huko. Na sisi tumesimama na Raila Amolo Odinga kuanzia mwaka wa 2007. Tulisimama na yeye 2013. Shikhwari Baluhya? Imekuwaje saa hii wanasema ati wanataka power? Kwani Mluhya hataki power? Si tunataka power pia sisi? Mimi nasema bila tashwishi ya kwamba 2027 lero luno Muluhya mpaka ashenjerekho shisoka isho, na huyo Muluhya si mwingine ni Edwin Sifuna.
In-law, Engineer Wamaya, Grapton Tindi, bana benyu bosi, mukhaye Mai Erica, mukhaye Mai Judith. Nitsa hano khumukhupira pole, khukoritsa kuka weru, musakhulu mulayi, Grapton Wachakana Tindi. Tindi was a hero kwa jina ya mzee, kwa sababu mzee Brian is running to another funeral. You are free. Thank you. Koni unu. Without him kuomba President Kenyatta kwamba wangependa wawe na shule hapa Bunyala, pengine Chebuyusi would not be Chebuyusi High School in the present form. Ni mtu mwenye tunaweza chukua dormitory tuite Wachakana, na ikiwa hamtafanya, wakati mimi nitakuwa governor, nitajenga dormitory mpya hapa Chebuyusi High School niite Wachakana. Nafasi hii kuwashukuru familia ya Waebe Lifuma, Chairman nenya khusaya Sheriff, umeonyesha sura mzuri sana, sura ya Waluhya. Nikaona kaburi iko kwa fence, nikawa disturbed kwa sababu Waluhya hatuwezi zika mzee kama huyu kwa fence. Wakaniambia sio kwa fence, ni kwa sababu kaburi ya bibi yake ya kwanza iko hapo, kwa hiyo wamempeleka side by side kwa kaburi ya bibi ya kwanza. That is Luhya culture. Basakhulu bawe Lifuma, thank you so much. Basakhulu bawe Lifuma, nitapita hapo nikiondoka, Sherik, nitakuletea shilingi 5,000 wazee mtumie bodaboda kwenda nyumbani. Na naona Chief Naudo wa Peace, wewe wache kuongea, ongea kama chief. Hii maneno ya kusema wanasiasa wanaharibu matanga, nani alikuambia? Si mimi ni mwanasiasa? Si Brian Lisanda amekuwa hapa ni mwanasiasa? Sema ukweli. Vijana wenye wanaita siku hizi goons sio wanasiasa, ni watu ambao majina yao inajulikana hapa Kakamega. Kama hii matanga ya leo, huyu gavana wa shilingi 15,000 mwenye ameleta, kama angekuwa anakuja hapa, basi ungeona zimetoka Mumias zimeleta vijana hapa wa kumpigia makofi na kupiga vijana wa Mama Elsie, kutuletea aibu, wajeni kupimana nguvu kwa matanga. Kura ndio itaamua ni nani atakuwa gavana wa Kakamega. Outo mlaani Barasa, mlaani Elsie, not Khalwale. I'm a very peaceful man. I don't even tell more than three people naenda kwa matanga fulani. Kwa mfano, kwa hii boma, watu wenye niliambia, hebu wapi Sifuna? Sifuna kuja hapa. Wapi Anna Maombi? Kujeni hapa. Hao ndio niliambia ninakuja matanga hapa. Kwa nini? Ni kwa sababu katika ofisi yangu hawa watoto wa Nyala nimeajiri. Huyu, sema jina yako.
Mulembe bosi.
Nimewaajiri katika seneti ya Kenya, wanapata mshahara. Na huyo ni mtu wa communication, nilitoa Masinde Muliro University. Huyu ni mama wa kuuza dawa hapa Nambaja, ndio ninatumia mimi. Hapana kama huyu wa kuuza, wa kuleta mbolea ya mawe, mwenye akitaka kuleta Barasa, akitaka kuleta sadaka kwa matanga Bunyala, anashindwa kwa sababu hana mtu ameajiri hapa. Anatuma nani? Anatuma kabarasi hapa, aka kanaitwa Toboa kenye, wewe Toboa, kaa Kabarasi ufanye matanga ya huko, hapana letea hapa, si mambo ya Barasa. Mulembe. Asante sana kwa sababu ya mvua, nitatamazisha na ninaomba kusema jambo hii. Murio mno, Wanyala mnanipenda, mnanipigia kura yote. Asanteni, mnanipenda kwa kupata kura mingi. Mimi ndio nilikuingiza Luhyaland. Sina shida na wewe. Hatukuingiza kwa sababu tulikuwa tunataka kufanya ndoa. Tulikuwa tunataka wakati utakuwa rais, ukifanyia Wakalenjin maendeleo, Na Waluhya hawafanyie nini? Maendeleo. Tumetoka kwa kura hapa, ukazindua barabara hapa Malava, ukasema unaweka lami kutoka Malava mpaka Samizi, mpaka Navakholo, mpaka Chebuyusi. Yalomba. Lomba. Nimepitia hii barabara, hakuna hata nusu ya kilomita ya lami wameweka, zero. Kwa sababu unataka kuombewa kura, kabla nikuombee kura Mheshimiwa Rais, lazima hii barabara afanye nini? Mimi naomba mnipatie nafasi niwe gavana wenu ili nitatue hii vitu ya kawaida ya rais. Kwa mfano, hapa Naidui Village, hii dispensary hapa, nikiwa gavana, mkienda hapo mtapata dawa kwa hospitali. That is the work of a governor. Mkienda Navakholo mtapata